Watoto wenye mistari wasogee mbele hapa. Watoto wote wenye mistari wasogee mbele. Amina. Basi wazazi, tunaomba muweze kusikiliza kwa makini, msikilize mistari ya neno la Mungu ambayo watoto wanakwenda kuitoa hapa. Haya, karibu. Unajitambulisha jina, sogea hapa. Unajitambulisha jina, baada ya kujitambulisha jina unataka kitabu cha Zaburi. Mzazi, kupongeza mtoto sio dhambi. Una 100, una 10,000, 20, unaweza kumpongeza mtoto hapa. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ikram, naenda kusema Wagalatia 6:6 na anasema mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Amina.
Mama yuko wapi? Mzazi yuko wapi? Mwambie mzazi asimame. Huyo ndiye mama yake na Ikram. Amen. Wewe.
Pongeza.
Ah, 10,000.
Utagawana Utagawana mama, njoo, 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 njoo.
Ah, nyingine hiyo.
Aya.
Hii. Nipe basi na mimi. Ah.
Akae, akae.
Nenda kakae.
Arudi.
Haya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mordekai Wasili na nimekariri mstari wa Mwanzo 1:1, naye anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo tu. Ah, we, rudi hapo. Mstari huo tu. Kuna mwingine wa nyongeza? Haya, baba yake ni daktari yule kule nyuma. Daktari Waziri Mwambwika ndio baba yake na huyu mtoto. Karibu mtoto mwingine, sogea hapo.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lamek John, nimekariri Isaya 60 sura ya kwanza naye nasema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Amen. Baba yake simama, nyosha mkono, punga mkono namna hii. Amen. Yes.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Blessed Eden, nimekariri Yakobo 1 mstari wa 27, naye inasema injili hii ya Mungu iliyo safi sio mataka wala mawaa, bali tukawatendea yatima na wajane.
Amen. Huyo ndio mwinjilisti, anaongea haraka haraka. Baba yake mbona hajasimama? Amen. Sogea, sogea, sogea.
Yesu asifiwe. Majina naitwa David Maria, nimekariri Tito sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5 unaosema kuwafundisha watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii, kwa kuwa na kuwa tayari kwa kila kazi njema.
Mzazi, mzazi popote pale ulipo. Ah, hawajakuona. Karibu.
Yesu asifiwe. Majina naitwa Yohana Yohana 15 mstari wa 5 anasema kama Baba alivyonipenda mimi na mimi nimependa ninyi, basi kaeni katika pendo langu. Nimekariri Yeremia 33 mstari wa 3 anasema tena nitakuingia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua.
Kaka yuko wapi? Hujamuona? Nyosha mkono basi mzee mshike. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekariri Zaburi
Jina, jina, jina.
Daniel Mbetalo. Nimekariri Zaburi 20 mstari wa 5 anasema alifurahia walipojielekeza nyumbani kwa Bwana.
Amen. Alifurahia alipoambiwa aende nyumbani mwa Bwana. Amina. Mama, nyosha mkono. Amen. Mwanao alifurahia alipoambiwa aende nyumbani mwa Bwana. Usimzuie kuja kanisani, eh?
Yesu asifiwe.
Nani?
Ani Athanas Lazaro.
Nilisikia jina.
Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno yuko na Mungu, naye Mungu.
Huyu kijana amejawa na tabasamu sana. Unaona? Dada yake nyosha mkono basi. Amen. Watoto mbona mnakimbia?
Ameshakumbuka wewe amerudi.
Luka 71 mstari wa 9, nao nasema, nilipopata Hosea ndugu zangu mfunguapo usiniache. Mstari wa pili, Wafilipi 4:4, nao nasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Mstari wa tatu, Methali 6 mstari wa 19, nao nasema, ewe mvuvi utalala hata lini?
Sio mvuvi, mvivu. Amina, ubarikiwe. Sogea Neema, Neema sogea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema. Nimekariri Luka 10 mstari wa 25, nao unasema, na tazama, mwanasheria mmoja alisimama mjaribu, akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?
Amen. Baba yuko wapi? Ehe, eh. Eh.
Nagaona pipi
Amen. Pipi baadaye usisahau.
Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana
Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.